Kututukana, Dr. Samia mama yao, dada yetu Leila Ngozi dada lao, mabinti wa Mbeya ndo vijana wao, vijana shumata
Dada lao, vijana wao, Shumata.
CCM oye! Mheshimiwa sana mgeni rasmi wa kongamano letu hili ambalo ni kongamano adhimu, na tangu nimefika na kujionea hadhara hii nimeendelea kusema mikoa mingine 31 ije ijifunze Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata tukinyanyua miguu hapa kutoka nje ya jiji la Mbeya, tujue tuna deni na mabinti wa Mbeya. Nimeona niyaseme hayo kabla ya kujikita katika utangulizi wangu. Mbeya mmetisha sana, lakini kutisha kwenu yupo ambaye alikuwa ni kiongozi mwenye maono, naye si mwingine ni ndugu yetu, dada yetu, rafiki yetu, binti ambaye nimekutana naye katika historia ya uongozi huu mwaka 2020, lakini ushirikiano wake kwangu umenifanya nitoke Kigoma moja kwa moja kuja Mbeya. Ndugu yangu sana, mjumbe wa Baraza Kuu mwenzangu 2017-22, Timida Mpoki Fyandomo. Nafahamu unafanya kazi kubwa, lakini niseme tu, wengi huwa wanasema baada ya mmoja kutangulia mbele ya haki. Mimi niseme wazi, ninakupenda na ninapenda kazi kubwa unayoifanya. Ninakuahidi ushirikiano na ninakuombea ushirikiano zaidi maradufu kutoka kwa mabinti wa Mbeya na vijana wote katika viunga vyako. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama yetu wa taifa. Mdogo wako hapa Rehema Sombi, vijana wenzangu huwa wanasema mimi ni sauti yao, lakini vile vile ni dada wa taifa. Lakini niambie hadhara hii, leo hii mgeni aliyefika hapa kwanza ni kijana mwenzetu, anatuwakilisha ndani ya kikao nyeti cha Chama cha Mapinduzi ndani ya taifa letu, lakini vile vile rasmi CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu huu wa Mbeya, katibu wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu vile vile kaka yangu bingwa na mchapakazi, natambua uwepo wako. Lakini viongozi wenyeji, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa huu, wajumbe wa mabaraza mawili, nitambue uwepo wa mwenyeji wetu mbaraza wa vijana, lakini mbaraza kutoka jumuiya ya wanawake, na yupo mkuu wa idara ya organization upande wa UWT dada yangu Mary Mwanisongile, na wote mlioketi meza kuu. Lakini kwa umuhimu hadhara yote, mabinti wa jiji la Mbeya, mabinti oye! Wapo watu wamenyanyua mikono na kusema kwamba hizi ni zama za kina mama. Nitambue jeshi la wenye viti wa vijana kutoka wilaya tofauti tofauti za jiji la Mbeya. Kaka zangu, tunawashukuru sana sana kwa kuja kutuunga mkono. Wenye viti oye! Sambamba na viongozi wa vijana ndani ya viunga hivi vya jiji la Mbeya. Niseme tu itifaki ninaizingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nijikite kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametusafirisha salama kutuleta ndani ya jiji la Mbeya kuja kuunga juhudi za kazi za umoja wa vijana. Tunasema kazi hii ya umoja wa vijana inafanyika nje ya chama, ndani ya umma, lakini kwa ushiriki mkubwa wa mabinti kutoka maeneo tofauti tofauti ya jiji la Mbeya. Lakini kwa upekee leo amenikosha mabinti kutoka jiji la Mbeya hapa. Hebu tuwaone tena mabinti wa Mbeya oye! Hamasa oye! Asanteni sana. Nijikite kuwasilisha salamu za mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kaka yetu Mohamed Ali Mohamed Kawaida. Anawasalimu sana na akaniambia kwa uzito wa jambo lenyewe na kuomba makamu mwenyekiti Pasina kuchoka. Najua tumefanya kazi kubwa Kigoma, nenda kaziwasilishe katika hadhara hiyo. Ndio maana nipo hapa kusafisha njia na kumwongoza salamu zake, sambamba na kuheshimu kwamba salamu za chama zitatolewa na mgeni wetu rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Na salamu hizo amenisihi nisisahau kusema Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi utaendelea kuwa bega kwa bega na vijana wote wa Kitanzania, hususan vijana kutoka jiji la Mbeya. Mbeya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, baada ya shukrani hizo na salamu kutoka katika taasisi yetu, nipongeze wale wote ambao wamepelekea kongamano hili likafana kwa kiwango kikubwa, wale event organizers wote, nikitambua vile vile pamoja na kwamba kulikuwa na kamati, lakini wapo wadau kutoka sekta binafsi. Nyote tunatambua namna ambavyo juhudi zenu mmezifanya kwa kiwango kikubwa. Lengo langu ni kuwakumbusha vijana wenzangu, mabinti wa jiji la Mbeya, sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2021 chini ya Amiri Jeshi Mkuu, ambayo ni sensa bora kutokea na kufanyika ndani ya Tanzania, imeweza kutuongoza kujua tunao wakazi wangapi, tunayo makazi mangapi, yana status gani. Lakini kikubwa tumeweza kubaini katika sensa hii wanaume ni takriban milioni 31.42, ili hali wanawake ni sawa sawa na milioni 32.17, ambao ni takriban asilimia 50.59. Wanawake oye! Wanawake oye! Mpaka hapo tunapata kufahamu kwamba wanawake sisi ndio wengi kwa idadi. Sambamba na hilo, nimependezwa na namna ambavyo kauli mbiu ya kongamano hili tunasema kwamba binti na uongozi ndio nguvu ya maendeleo, kwamba kuna sustainability katika hayo maendeleo. Ndio maana wingi wetu ni bora tukaelekeza nguvu zaidi kwa vijana ambao naziona nyuso nyingi hapa ni vijana, lakini nimefurahishwa zaidi wanatoka katika vyama tofauti tofauti. Vijana wa Kitanzania oye! Mabinti Mbeya oye! Pamoja na hilo, mjumbe wa Baraza Kuu amewasilisha namna ambavyo wakufunzi wamejipanga kuwasilisha mada tatu. Ipo mada ya binti na uongozi, ipo mada ya ajira, lakini ipo mada inayoeleza namna gani ukatili wa kijinsia aidha ulivyo, athari zake, na namna gani tupambane kama vijana na mabinti wa kike wa Kitanzania hususan Mbeya. Nafahamu kwamba ninyi kuhudhuria hapa, licha ya kwamba kongamano hili linaenda kuwawezesha vijana wa kike, mabinti wa hapa Mbeya na wanawake kwa ujumla, lakini vile vile lipo funzo kubwa tutalipata katika kuwainua wanawake, women empowerment, naiona hapa, ambao kipekee inaenda kutukumbusha kwamba tunazo haki sahihi sawia na jinsia ya kiume. Ndiyo maana ya kongamano hili la kukuza vipaji. Na vile vile najua tulipoingia hapa tumekaribishwa na wajasiriamali ambao licha ya kwamba wanafanya branding za bidhaa zao, lakini leo watatoka wakiwa wametengeneza network kubwa, wamepata wateja wengi, lakini wamefungua fikra za mabinti watakaokuwa wameingia hapa. Walivyoingia sio sawa na watakavyotoka. Mabinti oye! Nimalizie kwa nasaha mbili tatu kabla ya kumleta mgeni wetu rasmi. Nasaha ya kwanza kwenu ninyi vijana wa kike, mabinti wa hapa Mbeya. Kwanza tutambue changamoto zipo, na kwa kuwa changamoto zipo, tusikae kimya. Zinatuimarisha na kutufanya tutoke mbele, tupambane. Kwa hiyo niseme tu, these challenges are always there and you are supposed to stand and fight against it. Kipekee tunatakiwa tunyanyuke katika hali ya kuwa chanya katika majukumu yetu. Tuondoshe fikra ambazo zina uhasi ndani yake, ambazo zitakwamisha tusifikie ndoto zetu. Lakini tuamini na tujiamini katika tunayoyafanya. Ukijiamini ni nguzo pekee ya kufanya matokeo yawe mazuri. Tuwe wabunifu, lakini hakuna chochote ambacho ni kirahisi. Kikubwa tusikate tamaa. Tufanye kazi kwa juhudi, Kama mabinti wa Kitanzania na hususan mabinti kutoka hapa Mbeya, na tusifanye kazi tu kwa juhudi bila kumtanguliza Mungu. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila hatua tunayoifanya. Tukumbuke ya kwamba maisha hayatabiriki, kwa hiyo tujiandae wakati wote, na hakuna yeyote atatoka nje kukusaidia. Msaada unaanza na wewe hapo uliposimama. Lakini yote hayo yanaenda sambamba na kuwa na confidence ndani ya mioyo yetu. Tujitahidi tuwe na confidence, lakini tukumbuke kwamba tunapokuwa tukifanya mambo ambayo yanajenga jamii yetu, mambo ambayo yanahuisha aidha katika nyanja tofauti tofauti kupelekea jamii yetu ikakua, tuhakikishe kwamba tunakuwa tunaondosha uoga ndani yetu, na hiyo ni kutokana na confidence tuliyoivisha mioyo yetu. Tuendelee kuwa ni watu wa kujali kitu chochote kinachokuja mbele yako, kipe kipaumbele, lakini ujue namna ya kukiendea katika kuhakikisha kwamba haufuniki priorities nyingine. Kitu kingine cha muhimu ni kuamini kwamba ukweli ndio jambo sahihi, na ukweli huo utatokana na nidhamu uliojijengea siku zote. Cha msingi na cha muhimu, mabinti wenzangu wa hapa jiji la Mbeya, tutunze sana afya, lakini katika afya tuhakikishe kwamba tunatunza afya zetu za akili. Athari inayotokana na matumizi ya mitandao ya kijamii nzuri tunaipa kipaumbele, hususan kuyasema mema na mazuri yanayofanywa na serikali zetu mbili sikivu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Muungano oye! Sisi Umoja wa Vijana tumekubali kwamba ndio gurudumu la kuleta mabadiliko ndani ya jamii yetu, lakini hakuna jamii itabadilika bila ya kuwa na vijana wa kike, mabinti au wanawake shupavu wa kuyaleta hayo mabadiliko. Kwa ni waombe na ni wanasihi, tuendelee kuwa changing agent katika maeneo yetu, tuendelee kuwa inspire na kuwa motivate walioko nyuma yetu, ili wapate kupenya katika vyombo tofauti tofauti na nafasi za maamuzi ndani ya jamii zetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia na kwa umuhimu, wengi ambao nimewaona hapa kwa asilimia kubwa ni vijana wasomi. Seneti oye! Wana seneti niwaone, seneti oye! Mwanzo niliwaona kwa wingi, na saa zangu kwenu ni kwamba tujikite kufanya tafiti. Wanasema no research no right, no research no right to speak. Niwaombe sana tufanye tafiti, hususan vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tukumbuke kilichopo mbele yetu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi ndio wa mwanzo, tunapaswa tujue eneo hili nani anakubalika kwa kiwango gani, na ushindi kama unalegalega kitu gani kifanyike ili usifike wakati tukashindwa kuzipata kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana tufanye tafiti, na mwisho wa siku tutaendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kupitia katiba yake ibara ya 5 kitoto cha kwanza kinachotuambia ushindi kwetu ni lazima. Lakini yote hayo sisi ndio jeshi la chama, na vijana hususan vijana na mabinti hawa wa kike na wanawake ndani ya jamii zetu watapelekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa niwaombe kwamba ninaenda kumleta mgeni rasmi mbele ya hadhara hii. Nafahamu mnayo kiu ya kumsikiliza. Atakapokuwa anakuja hapa, shangwe, nderemo, vifijo vitoke kwenu.